Kwanza ni kuhusiana na timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars ambayo tayari ipo kambini ikiwa inaendelea na maandalizi ya kuelekea kwenye mchezo wake wa kuitafuta tiketi ya kucheza mashindano ya Olympic, na wanatarajia kucheza mechi yao ya kwanza Aprili 5 kwenye uwanja wa Taifa, na mechi ya marudiano itakuwa DR Congo kule ambayo itachezwa Aprili 9. Utaona ni mechi ambazo zinatakiwa kuchezwa ndani ya wiki moja, mechi zote mbili. Kwa hivyo maandalizi yanaendelea chini ya kocha Bakari Shime akiwa anasaidiwa na Edna Lema. Kuna majeruhi mmoja ambaye jana aliumia mkono na madaktari watatupa taarifa ya kwamba atakaa nje kwa muda gani, lakini bado tunaendelea kuomba support ya Watanzania kuisupport pia Twiga Stars kuona namna gani ambavyo tunaweza kufuzu pia kucheza katika mashindano hayo ya Olympic. Jambo jingine ni kuhusiana na timu yetu ya taifa chini ya miaka 20 Ngorongoro Heroes ambayo pia nayo ipo kambini inaendelea na maandalizi, na wao wanataraji, matarajio yetu ni kuondoka kesho kuelekea kule nchini Eritrea ambako itakuwa na mchezo wa kirafiki wa kimataifa ambao watacheza dhidi ya timu hiyo ya Eritrea. Mchezo utachezwa Asmara na tunatarajia mchezo uwe March 31. Jambo jingine ni kuhusiana na robo fainali za kombe la shirikisho la Azam ambako hatua hiyo ya robo fainali inaanza leo kwa mechi mbili, na mechi mbili nyingine zinataraji kuchezwa Ijumaa pamoja na Jumamosi. Mechi ya Ijumaa itakuwa ni kati ya Kagera Sugar ambao watacheza dhidi ya Azam FC. Mchezo utachezwa kule Kagera kwenye uwanja wa Kaitaba, na mchezo wa kumalizia robo finali utakuwa ni kati ya Alliance FC ambao wao watakuwa wakiwaalika Young Africans. Mchezo utachezwa CCM Kirumba pale Mwanza. Mchezo utachezwa Jumamosi. Mechi za leo ni KMC dhidi ya African Lyon na mchezo mwingine ni Lipuli ambao wako nyumbani kuwakaribisha Singida United. Jambo la mwisho kutokea TFF ni ligi ya mabingwa wa mikoa, ambao ligi ya mabingwa wa mikoa inaanza rasmi leo, na kama ambavyo inafahamika kwamba ligi hii ya mabingwa wa mikoa yenyewe imegawanywa katika vituo vinne vyenye timu 7-7. Kundi A lenyewe kituo chake ni pale Simiyu, wakati kundi B kituo chake ni Katavi, kundi C kituo chake ni Songwe na kundi D kituo chake ni Dodoma. Mashindano ambayo yanaanza leo mpaka Aprili 9.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.